I speak in English ama Kiswahili? So hamjambo wote. Nawakaribisha hapa siku ya leo. Mimi kwa majina naitwa Dorothy Binayo na mimi ni muuguzi, nafanya katika kaunti ya Kakamega, Ministry of Health. Mimi ni nasimamia chanjo katika kaunti hii na nafurahi sana kwa sababu ya support ambayo kila mmoja anatupatia, nasema ni asante. Najua ya kwamba chanjo kila mtu anaielewa na tuko na chanjo mingi sana hapa Kenya, kuanzia kwa watoto mpaka kwa wasichana ambao wako wa umri kutoka miaka 12 mpaka 19. Tuko na chanjo ya watu wakubwa na pia tuko na chanjo ya wale wamama ambao wako na muda mzito. Nataka kusema ya kwamba siku ya leo tuko hapa tunaangalia masuala kuhusu maneno ya chanjo na haswa sana chanjo ya COVID-19. Nataka kusema ya kwamba tuko na maugonjwa mingi ambayo imekuja saizi Kenya na serikali ya Kenya imefanya juu na chini kutuletea chanjo. Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya ya kwamba kulingana na hii chanjo, chanjo ni iko sawa sawa. Chanjo iko very safe. Mjitolee wote mkuje kwa chanjo. Vile tumekuwa hapa tukiendelea kuangalia maneno ya chanjo, tunaona ya kwamba COVID-19 chanjo saizi watu imeenda chini sana. Lakini nataka kushukuru watu wa Kakamega kwa sababu vile tulianza mlijitolea sana, na saizi tumepata watu ambao wamekuwa fully vaccinated ama wale wamepata chanjo mbili ama moja. Tuko na chanjo aina mara mingi, tuko na ile ya J&J, kama umepata moja umekuwa fully vaccinated. Tuko na ingine ilikuwa inaitwa AstraZeneca, ingine ilikuwa inaitwa Moderna. Hizo kama umepata mbili ndio ulikuwa umekuwa fully vaccinated. So vile tunaongea saa hizi tuko kwa chanjo ambao saa hizi tuko tumefikia ni asilimia 46.6. So hiyo inaonyesha ya kwamba tuko na watu wengi ambao hawajapata chanjo zote hapa Kenya na Kakamega. So tunawauliza ya kwamba mjitolee mpate chanjo, kwa sababu tusipopata hii chanjo wote tupate yote pamoja mpaka tukue fully vaccinated, saa zile mtu mmoja anakuja na hiyo ugonjwa, wote tunaweza rudi kupata hiyo ugonjwa. Kwa hivyo nawahimiza ya kwamba tuende ili tupate hiyo chanjo ili tukue fully vaccinated.
Tambua.
Asante. Chanjo ya COVID inapatikana kwa hospitali zetu zote za serikali pamoja na zile zingine za makanisa na zile zingine za private. Na tunasema ya kwamba zile ambazo zinapeana hii chanjo ingine ya watoto zote tumeweka pale hiyo COVID-19 vaccination. Na tunasema ya kwamba ukifika pale uliza daktari yoyote ambaye ako pale, na kupeana hii chanjo ni bure. So uliza daktari ambaye ako pale na atakuelekeza mahali ambapo watakupatia hiyo chanjo. Na ya kwamba serikali yetu ya national imetupea hii chanjo, na kwa hivi sasa tuko na hizo chanjo, tuko na ile inaitwa Pfizer ambayo tunapea watoto hata mpaka wale wako na miaka 18 kuenda chini mpaka 12, na pia hata inaweza pewa kwa watu wakubwa. Na pia tuko na J&J ama Johnson's and Johnson's ambayo tunapeana kwa watu kutoka miaka 18 kwenda juu. Zote kwa sasa hivi ziko, na wauliza tu wote muende kwa mahospitali ili tupate hiyo chanjo. Pia ukipata hizo unamaliza hiyo unapewa booster. Na saa hizi tuko na booster ambayo iko unapewa mara mbili. So tunawaambia ya kwamba kama hujapata hiyo booster, kama ulipata moja, wacha twende tupate hiyo ingine ili tukue fully immunized. Tunaona ya kwamba pale ambao wamejitokeleza wengi sana hapa Lurambi wanafanya vyema. Ukienda pale Likuyani, pia Likuyani wanafanya vyema sana. Wao ndio wanaongoza, wanafuatwa na Lurambi na hizi zingine ziko pale katikati. Lakini ukiona pale mwisho pale.
Tuko na Navakholo hawafanyi vyema sana ikifuataniwa na Shinyalu, lakini hizi zingine ziko pale katikati. Ni kwamba wengi saa zile tunafika pale wanatuambia maybe hawakukuwa na information, hawakuwa wamejua kuhusu hii chanjo. So jambo iko ni kwamba inatakana Ministry of Health ipeane support mingi ili hawa wahuduma wa afya waende kwa vijijini mpaka pale kwa households ili wawaambie umuhimu na umuhimu wa kupata hii chanjo na wawaelezee kuhusu hii chanjo. Tumeona ya kwamba saa zile unaenda mahali unawaelezea kuhusu chanjo, watu huwa wanakuja na wanachanjwa. Wengi wanafikiria maybe iko na madhara mingi ama iko na vitu tofauti, lakini sio hivyo. Ukiwapea information huwa wanakuja wanapata hiyo chanjo.
Kwa majina naitwa Tabitha Kiverenge. Kwa majina naitwa Tabitha Kiverenge. Mimi ni afisa anayekuza afya. Niko hapa na dada yangu Dorothy. Leo hii tunaongelea kuhusu mambo ya chanjo Kakamega. Msikilizaji, ningependa kukwambia kama kaunti ya Kakamega tunajivunia kukwambieni ya kwamba sisi tumekuwa nambari 6, kaunti namba 6 kutoka kwa kaunti 47 kwa performance yetu ya chanjo. Tumeweza kuchanja watoto wetu na tuko at 91%. Tuko na 9% ya watoto ambao hawajapata chanjo. Leo hii tuko hapa kuweka mikakati kuona kwamba tutapata namna gani wale watoto 9% ambao hawajapata hii chanjo ili wakaweza kupata chanjo. Tuweze kusema kwamba katika kaunti yetu ya Kakamega watoto wetu wote wamepata chanjo. Ningependa kuwasihi viongozi wetu wa kanisa, viongozi wetu wa kisiasa, ama ukiwa kiongozi mahala popote, jambo la chanjo si la afya peke yake. Tunahitaji wale stakeholders wote waje tushikane mikono pamoja, tukaweze kuhubiri injili ya chanjo ili watu wetu wakaweze kupata chanjo. Vile mmesikia dada yangu Dorothy akisema, chanjo ya corona ni chanjo ambayo hatufanyi vizuri. Kama kaunti tumeweza kupatia watu 46%, hata tujafikia nusu yake 50. Kuna wale watu 54% wale hawajapata hii chanjo ya corona. Ningependa tu kutoa mwito, iwapo uko mahali na hujawahi pata hii chanjo, nitakusihi nenda kwenye kituo cha afya kilicho karibu nawe ili ukaweze kupata hii chanjo ya corona. Hii chanjo ni nzuri, tunapatiana bila malipo yoyote, na unapoingia kwenye kituo cha afya kilicho karibu nawe utaweza kupata hii chanjo. Na hii chanjo, wahudumu wetu wa afya wote wamepata maelezo kuhusu vile wanaweza kupatiana hii chanjo. Hata iwapo kunaweza kuwa na madhara kidogo, wameelimishwa, wanajua vile wanaweza kushughulikia kwa haraka. Kwa hivyo ninawasihi wale ambao hawajapokea hii chanjo, tafadhali nenda ukapate chanjo. Kuna wengine hawajapata chanjo ambayo tunaita booster. Booster hii si ile tunapea kuku. Najua tunapoongelea kuku, watu wanajua tu kuku ndio zinapatiwa booster ili waweze kunona. Lakini hii chanjo ya booster ni ile chanjo ambayo ulipata ya kwanza, ile chanjo ya corona. Tunakupea chanjo nyingine ya corona ili ukaweze kuwa na nguvu zaidi kwa mwili wako kwa kuweza kupigana na huu ugonjwa. Yaani inamaanisha uko na askari ambao wanatosha kukulinda dhidi ya huu ugonjwa wa corona. Napenda kusema hivi, katika hii safari yetu ya kupatiana chanjo za corona, serikali kuu imekuwa mstari wa mbele kutusaidia kwa ajili ya watu kupata hii chanjo. Serikali kuu imekuwa ikituletea chanjo, nasi hapa tumekuwa tunahakikisha kwamba zahanati zetu zote, Zinapata hizi chanjo. Tunapatiana chanjo kwa zahanati zetu za serikali. Kuna zile za kidini, zile zinaitwa faith based organization, wanapatiana hizi chanjo. Kwa hivyo mtu anapotaka hizi chanjo ni aingie kwenye kituo cha afya na anaweza kupata hizi chanjo. Pia tuko na mashirika ambayo yanatusaidia kama USAID for the Child, tumekuwa na UNICEF, tumekuwa na WHO, tumekuwa na World Bank ambao wametusaidia ku run campaigns za COVID-19. Hiyo wale wamekuwa wakitusaidia, tunaingia mashinani, tunaweza kupea watu hizi chanjo. Pia tuko na mashirika mengine ambayo yanatusaidia, ingawaje si kwa utele kicampaign, lakini tunawasupport kwa outreaches. Tunapeleka huduma mashinani kwa watu, tunawatangazia siku fulani tutakuwa mahala fulani, tutakuwa tunapatiana hizi chanjo. Kwa hivyo watu tunawasihi waje. Kwa hivyo tuko na mashirika kama USAID for the Child, tumekuwa na mashirika kama ya CHEP, tumekuwa na mashirika kama Boresha Jamii na mengine mengi ambayo sijayataja, wakitusaidia kupeleka services, huduma mashinani kwa ajili ya watu kuzipata. Tunafanya kazi ana kwa ana na shirika ambalo linaitwa Interfaith. Interfaith ni mkusanyiko wa viongozi wa kidini ambao wamekuwa wakihamasisha watu kuhusu kupata hii chanjo ya COVID-19, na hawafanyi kazi peke yao, wanafanya kazi na shirika la afya. Hao wanahamasisha na sisi tunapatiana chanjo ya COVID-19, na tumeona hiyo imekuwa ni jambo nzuri kwa sababu tumeona pia tumekuwa tukipata watu kupitia uhamasisho wao, na tunaona watu wanapata chanjo. Ingawaje tulisema nini yetu iko chini, percentage yetu iko chini ya watu ambao wamepata chanjo. Kwa hivyo tunawahimiza mjitokeze kwa wingi.